Kwa maana kuwa kinyume kabisa au prayer against the spirit of affliction. Affliction ni mateso au kusimama kinyume kabisa na hiyo roho ya mateso. Tutaangalia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 ule mstari wa 15 na Luka sura ya 13 ule mstari wa 6, Isaya 53 mstari wa 5, Ayubu 36 mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa 15. Kwa hiyo ni muhimu tukaangalia hapo affliction ni nini? Affliction ni neno tu la Kiingereza, lakini japo lina asili yake kwa viwango vingi na linaweza kutoa tafsiri nyingi. Kama unaweza kuandika kwa Kiswahili, unaandika maombi dhidi ya roho ya mateso. Mateso nini? Mateso. Kwa hiyo affliction ni kuteswa. Unateseka, unaweza ukakutwa na hiyo roho, unajikuta tu automatically wewe ni mtu wa kuteseka, iwe ni moyoni, iwe katika ufahamu, iwe katika ulimwengu wowote. Kwa hiyo unateseka, lakini na uoni majibu, kwa sababu unafika tu, unapita kwenye hali na unajikuta hamna majibu yoyote, na kuna mtu ambaye anaweza akakupa jibu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 ule mstari wa 13, Biblia yako na inasema, naye atakupenda, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, ataubariki uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa, kuwa atakupa. Lakini mstari wenyewe wa 15 anasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi. Sema maradhi. Hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Hili ni andiko ambalo unaweza kulisimamia kwenye maombi yako kwamba Bwana Mungu, simama kinyume na watesi wangu. Yale mabaya walioazimia ninatangaza kuanzia sasa. Sawa sana Isaya mlango wa 28 anasema, nao watapata nguvu, watapewa nguvu wageuzao nyuma vita langoni. Nami natangaza sasa katika jina la Yesu kugeuza visasi, magonjwa yao yote. Kwa hiyo tunaposema sasa kuomba kabisa au kusimama kabisa kinyume na roho za mateso, magonjwa ni mateso, magonjwa ni mateso. Kwa hiyo unaweza kutwa tu ukashangaa kwenye maisha yako ukakutwa na hali ya kuchoka, yaani ghafla unachoka tu mwili, hujui cha kufanya hivyo, hujui uamue nini, hujui yani hivyo mpaka siku inaisha, unajikuta mwili unachoka, unajikuta akili inachoka. Nafikiri hali kama hiyo unaikuta nayo, sio? Kwa hiyo huyu anasema Mungu atakuondolea hii kitu, atakuondolea, na ametaja kabisa specifically, Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Ugonjwa gani? Inawezekana ni ugonjwa wa kupuuzia vitu, ugonjwa wa mifadhaiko, ugonjwa wa kutokuamua vitu mapema. Yaani unakutana na tatizo lakini moja kwa moja unakosa kufanya maamuzi kwa ajili ya kutoka kwenye ile tatizo. Kwa hiyo Mungu anachokusudia ni kutufanya sisi tuweze kuwa na furaha na amani kubwa. Na ndio maana Yesu alipokuja yeye kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, namba moja, unapompokea yeye Kristo unapaswa ugeuzwe ufanyike kuwa mwana. Kwa hiyo unapokosa kufanyika kuwa mwana, unapita kwenye magonjwa, unapita kwenye hizo fadhaa. Magonjwa sio mpaka itokee malaria hivyo mnavyopima hospitali au sijui nini. Ugonjwa ambao unaelezwa hapa ni ule ugonjwa wa kutokujua thamani ya maisha yako. Mtu anafika mahali anataka kutuma hiyo hali, akashindwa kupata ufumbuzi, anachukua kamba anajinyonga. Yaani anafika mahali anashindwa kupata ufumbuzi, anaamua kwenda kwenye barabara, akasubiri gari imgonge. Huu ndio ugonjwa ambao naueleza. Ni magonjwa ambayo yanasababisha vifo, yanasababisha mauti, bila hata Kujijua. Unashangaa leo watu wengi wanajinyonga, leo watu wengi wanajizira, yaani mtu anajizira anaamua kwenda kwenye kunywa pombe tu, anaamua kulewa, au kama ni binti anaamua kuacha mwili wake akajiuza tu mitaani. Huu ndio ugonjwa ambao mimi naueleza. Yaani inafika mahali Mungu anasema ataondoa huu ugonjwa huu ambao unaitwa ni udhaifu. Yaani udhaifu. Yaani unakuja tu mahali unakosa kujitambua thamani yako kama kijana, unakosa kujitambua thamani yako kama baba, unakosa kujitambua. Yaani automatically huoni thamani ya kuishi kama baba au kama mwanamke au kama mama kwenye ndoa. Unaishi maisha tu fulani fulani hivyo hivyo. Wewe una watoto, una mume, lakini hujali kabisa thamani ya mume wako. Kwa hiyo hii kitu ni mateso. Automatically unashindwa, ukipatwa hiyo hali unakosa kuwa na maamuzi yaliyo sahihi. Automatically unashangaa hivi ni nini jamani? Yaani mpaka nafika mahali mume wako anakugombeza, anakumwagia maji ya baridi, anakumwagia maji ya moto. Hii ni hali ya mateso. Kwa hiyo ni roho ambayo mtu anamkuta anashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi kabisa kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni kusimama kabisa kabisa kupambana na hiyo hali mwanzo mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwezi kusimama ukafikiri hii hali itaondoka kwa sababu ya kutabiriwa na nabii au kuombewa na mchungaji. Hii hali lazima kwanza wewe uigundue kwamba hii hali si ya kawaida mimi. Kwa nini inanipata hii kitu? Hivi kwa nini nafika mahali najikuta tu kichwa kizito ghafla, hujui chochote, au masikio tu unaona kama hivyo yamevia, usikii chochote, yani hivyo, japokuwa hivyo. Kwa hiyo ukipatwa na hii hali jua tu kwamba adui au mapepo yametumwa kwa ajili ya kuleta nini? Mateso, magonjwa, udhaifu, mifadhaiko ndani. Unapoendelea hii hali ikiendelea sana kwa muda mrefu, unajikuta unapata sonona. Mnaelewa nafikiri sonona au ile mnaita nini? Stress. Biblia inasema kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 6, anasema kanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Anasema akaenda akatafuta matunda juu yake asipate kabisa. Yani haya mateso inafika mahali, yani wakati kwa mfano wakati wa kufanya biashara au wakati wa maongezeko wewe unakosa. Yani sawa sana mvua. Hapo Yesu anatoa tu mfano kwamba nyakati za mti matunda kuzaa, mti kuzaa matunda umewadia, lakini matunda hayazaliwi katika ule mti. Yesu anasema huyu mtu alikwenda akiwa na matumaini makubwa, ana njaa kabisa, akitambua kuwa nikienda pale nitakuta matunda na nitachuma nitakula. Lakini mwisho wa siku anakuja kwenye mti anaona matunda hayapo. Ule mti umestawi sana lakini hamna matunda. Hiyo ndio roho ya nini nimesema? Roho ya mateso. Unaona kabisa mtu unamuona ni kweli kabisa, ukimwangalia ana afya nzuri, lakini kuna kitu amepungukiwa kwenye maisha yake. Amepungukiwa. Ni kama tulivyoona kwenye kitabu kile cha Judges, kwa maana ya Waamuzi, no Samueli wa kwanza kule tuliona. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza tuliona ule uzao waliotokana na Sauli, kama mnakumbuka, uzao wa Benjamini. Anasema ni watu wenye waliozaliwa kwenye familia kubwa, kwenye familia ya kifalme, lakini wamepungukiwa kitu ndani yao, wamepotelewa na nini? Na punda, hawana kitu kabisa kwenye maisha. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukikutana nao hayo ni shida. Hebu angalia huyu mtu alivyokuwa na matumaini. Samueli wa kwanza ile sura ya 9 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Asema basi kulikuwa na mtu mmoja wa kabila la Benjamin, lakini punda zake walikuwa wamepotea. Anasema na kama punda wake walikuwa wamepotea, huyu mzee akatuma mwanae Sauli, akamtuma Sauli aende akatafuta nini? Punda waliopotea. Walikuwa wamepotea, ni kweli, wana punda lakini wamepotea. Anasema kuna watu ambao leo katika ulimwengu huu mnawaona wana sifa njema, ukiwatazama hivi ni watu wenye afya, ukiwatazama hivi kwenye familia ni watu kama wana maamuzi mazuri kabisa, lakini ndani yao kuna kitu wameibiwa, kuna kitu wamepotezwa. Isaya 42 ule mstari wa 18 mpaka 22 anasema ni nani nimtumaye mtumishi wangu? Ni nani aliyo kipofu kama sio mtumishi wangu nimtumaye? Ana macho lakini haoni. Ni nani aliyo kiziwi kama sio mtumishi wangu nimtumaye? Ana masikio lakini hasikii. Anasema watu wangu wamenaswa katika matope, wamekuwa magerezani na hakuna sauti isemayo rejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo vipo vikikukuta kwenye hii hali unajikuta tu ni mtu ambaye umepoteza.
Kwa mfano, hiyo roho inaweza kuingia mara baada ya tukio au tendo fulani limetokea. Binti anapofika kiwango akajikuta na miaka 25, 26, 28. Sasa mbona muda unazidi kwenda hivyo, kweli nitaolewa kweli? Hivyo hivyo unavyozidi kuanza kujadili haya mazingira, hiyo roho ya mateso inakuingia kwa ghafla kabisa, na unajikuta automatically unashindwa kufanya jambo lolote lile. Kwa unakuta unakuwa tu na hali ya ile mateso, unakuwa mpole, mtu akikuangalia anasema jamani mpole sana, lakini kumbe ndani una mambo ya ajabu. Yaani roho ya mateso inaweza kumbadilisha mtu kutoka kwenye tabia yake halisia na akawa kwenye tabia ambayo sio halisia. Mungu akutoe hapo katika jina la Yesu. Mungu akutoe in Jesus mighty name. Akuondoe hapo ulipo, kwa sababu ni roho mbaya sana, sio roho ya kuichekea kabisa, ni roho mbaya sana sana. Ni vitu ambavyo ukiviangalia katika hali ya juu juu tu unaweza usiamini kabisa, lakini ndio kweli kabisa. Isaya mlango wa 53 ule mstari wa 5, nafikiri mmeandika vizuri sana. Ni muhimu pia kuna mtu ajiandae kwa ajili ya kunisomea, na napokwenda tusome na ili tuweze kujua. Isaya 53 ule mstari wa 5, Biblia yako unaweza ukaifungua haraka haraka, lakini Biblia yangu inasema bali aliyejeruhiwa kwa makosa yetu, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Anasema alichubuliwa kwa nini? Kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajikuta mahali unanyanyapuliwa, ukipita sehemu sio wanakusema tu vibaya, kwenye familia ni kama wanakutenga, ni kama watu ambao wanakuona huna thamani. Yesu alipokuja, hebu angalia, Yesu alipokuja tu moja kwa moja akakutana hiyo roho ya mateso. Watu wamekutwa wana mateso kabisa, wanajikuta kwamba wanatengwa, wanajikuta wanadharauliwa. Yesu alichokifanya yeye akaja kubeba haya mateso, alitemewa mate, alichubuliwa kwa ajili yetu sisi ili tuweze kukaa sawa. Kwa ili uweze kushinda, namba moja nikasema ni muhimu sana kumtambua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukatambua kwamba haya mateso ambayo ninayapitia siwezi kuyamaliza kwa balozi, siwezi kumaliza kwa mchungaji, bali naweza kumaliza kwa yule Mungu ambaye mchungaji ananifundisha habari zake, kwa yule ambaye Mungu ambaye mchungaji au nabii ananielekeza habari zake, huyu Mungu ambaye amejifunua kwa mwanawe Yesu Kristo, ambaye katika yeye Biblia inasema kwamba hakuna ambaye ataweza kumwona Mungu pasipo yeye. Kwa hiyo mafadhaiko zangu zote namkabidhi Kristo, naziweka kwake. Unapofanya maombi, sema mateso haya ninayopitia leo, aibu hii ambayo nimelala kwenye kajumba kadogo, sina nyumba ya kwangu niliyojenga, mavazi ninayovaa wala yapendezi, vazi hili moja navaa wiki mbili, vazi hili moja mwezi mzima navaa. Hii ni fadhaa, hii ni aibu, hii aibu hii mimi sitaweza kukaa nayo hapa, kwa jina la Yesu. Mungu, wewe ni Mungu ambaye ulisema ulimtoa mwanao pekee kabisa ili kila mwaminie asipotee au na uzima wa milele. Mimi ni yule miongoni mwa wale ambao nimemwamini huyu Kristo. Ninatangaza leo katika jina la Yesu, fadhaa hii niliyokuwa nayo, mateso haya, aibu hii, kufukuzwa kwenye ndoa, kunyanyapuliwa, kuiacha familia, kuikimbia familia yangu, hiyo ni aibu. Ninatangaza leo aibu hii, mateso haya, mimi nakukabidhi wewe. Uone kama utamaliza haya maombi siku 7. Yaani huwezi kumaliza. Ukimaanisha unashangaa kila kitu kinaanza kuwa sawa. Utaanza kutafutwa kwa na watu walio wema, utatafutwa na utakimbiliwa na wale ambao walikuchukia. Ni vitu ambavyo vinaamuliwa kabisa kwa mambo magumu kabisa, bila kufika mahali kuamua. Ayubu 36 ule mstari wa 15 anasema anamwokoa mtu kutoka kwenye umaskini. Umaskini ni mateso jamani, mnisikize kwa makini sana. Saa ya urejesho, wanafunzi wangu kule, mnielewe kabisa. Umaskini, poverty ni mateso. Mtu yoyote ambaye alikuwa maskini hawezi kuheshimiwa, hawezi kuamua vitu ambavyo vya thamani jamii ikaweza kumwelewa. Maskini hathaminiki kabisa kwenye taasisi, kwenye jamii yoyote. Hata kama umesoma ukapangiwa kazi, utaitwa jina la bosi kwenye ile kazi kwa sababu ya maamuzi tu kuamua vitu vingine. Lakini kwenye maisha yako personal, ile life, maisha yako binafsi yanaamua kwamba wewe ni bosi, ni mkurugenzi kweli au sio mkurugenzi. Kwa hiyo unapofika kiwango cha kujua kwamba Umaskini ni mbaya, umaskini ni hali ya mateso, ni hali ya mateso. Unahitaji kusimama kukulani umaskini. Wangapi wanafanya maombi ya kukataa umaskini? Wangapi? Unajua kila jambo lazima liwe na hatua. Jambo la kwanza nilisema lazima kuna utii. Kwenye kutii ndipo tunapoona mtu sasa anampokea Yesu, anatubu dhambi zake, anaamua kuziacha, anaamua kufuata maelekezo. Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake Marko 4:11, anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, walio nje ya nyinyi lazima, ili waweze kufanikiwa, lazima waelekezwe kwa mifano. Kwa ni muhimu kuangalia Ayubu 36:15, aliyofika nisomee hapo kama mtu anaweza, kama mtu anaweza. Kwa hiyo mateso yanaweza kabeba kwenye ulimwengu wa maisha unayoishi. Yanaweza kuvamia mwili, yanaweza kuvamia akili, yanavamia kabisa kazi, mateso yanavamia hapo. Nimesema Ayubu 36 mstari wa 15. Kama kuna mtu amefika asome haraka haraka, na kama hujafika mimi nakwenda kumalizia. Hiyo roho affliction ni roho nimekuwa ni roho ambayo anasemaje hapo?
Yeye humponya aliyetaabika kwa njia ya taabu yake,
Umponya aliyetabika kwa njia nini?
na kuyafunua masikio yao kwa maonevu.
Na kuyafunua masikio yao kwa maonevu. Hiyo neno uonevu, sema uonevu. Semeni kwa sauti uonevu. Sasa neno maonevu ndio hali ambayo anaieleza mimi hapo. Kwa mfano hiyo roho kama ikavaa mwili kwenye familia yenu. Kwa mfano kuna matamko yametamkwa kwenye familia hii, hakuna mwanamume, yani mtoto wa kiume atakayeoa kwenye umri unaotakiwa. Umeelewa? Au atakaolewa kwenye umri unaotakiwa. Na nikasema kwenye hali ya huduma kuna mtu wa familia. Nikasema hivyo hivyo inawezekana kuna maagano yaliweka ambayo ni covenants. Na hizo covenant mpaka leo zinazidi kupaliliwa. Wewe uko huku mjini saizi, lakini kule Nambalama, kule Ngwinde, kule kijijini chako ulikozaliwa bado wanafanya matambiko mpaka leo. Kwa maana wanatoa dhabihu mpaka leo kwenye ukoo wenu. Wanasema mimi haina shida, mimi nimeshaokoka, mambo ni bam bam. Ni kweli mambo bam bam, lakini ukumbuke hizi ni roho za mafuatilizo. Kumpokea Yesu peke yake haimaanishi kwamba hautaweza kukumbwa na hiyo kitu. Kuweza kukata hizo connection, hiyo mawasiliano, hiyo nguvu ya kuacha kukata ina wewe. Yaani maamuzi yako unapoamua ni kama Yabesi alipoamua kwenye kitabu kile cha Wafalme wangapi? Wa pili wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, anasema kwamba Yabesi yeye katika kuzaliwa kwake alizaliwa mtu mwenye heshima sana, mtu mwenye kuheshimika sana. Lakini kumbuka alipozaliwa, alipoanza kujitambua, akajikuta mbona mimi ni mtu ambaye mwenye huzuni. Hiyo affliction, huzuni, unajikuta una huzuni tu, unakaa tu, yani huzuni. Hii hali haikukuta jamani? Sina kukuta. Yaani unakuta tu, yani una huzuni, utafurahi dakika moja, lakini kinachofuata ni huzuni. Inawezekana kwetu tumezaliwa maskini. Inawezekana jamani, unafika mahali unaanza kujifananisha na watu waliofanikiwa. Na wewe unajihama, unajihamisha kabisa, unasema mimi ningekuwa mtoto wa Prophet Luo. Unasikia? Ya unahama kabisa kule, unajiingiza kwenye familia nyingine kwa mawazo. Hii ni mateso. Hii kitu haiwezi kutoka, ni mpaka ufike mahali ujue aina ya mateso yanayokusumbua. Nini? Ni huzuni, ni uchungu. Anasema na akawaondoa katika nini? Maonevu yao. Neno maonevu, yaani mtu anafika mahali kuonea, mashamba yanaibwa, unafuga kuku ghafla banda linaungua, unafuga kuku ghafla vicheche vinaua kuku wako wote wanakula wale vicheche. Ya unalima bustani karibu unataka kuvuna, ng'ombe wamepita wamekula, unataka kuuza wamekula, unaanzisha biashara hujakaa sawa, mkopo umeshindwa kulipa, ghafla wanakuja wanataifisha ile biashara, wanataifisha mpaka viti, wanataifisha kila kitu, wanaondosha. Ujue hii ni roho ya affliction. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikasema kabla hujafikiria kuanza biashara, kabla hujafikiria kuomba kazi, ninyi ambao mmesoma, namba moja, anza kushughulikia kwanza matatizo ya ulimwengu wa kiroho ambayo yanakusonga kwenye maisha yako. Najua umeolewa ni nzuri, najua umeoa ni nzuri. Nyuma ya mafundisho hayo unajigundua kwamba kuna familia ya mateso, kuna hali ya kimateso kwenye nyumba yangu. Ukimwangalia binti yako anafurahia pengine masaa matatu, lakini anakasirika masaa 8. Yaani hivyo nakuwa hivyo. Ule kashangaa kabinti kaka ananunua tu. Ni mafuatilizo ya kifamilia. Hii ni roho ya mateso. Hebu angalia kama akiwa tu na baba yake na mama yake, akigundua amenyimwa, ana huzuni, anajisikia vibaya. Je, atakapokuwa mtu mzima, atakapoolewa? Kwa ni vitu ambavyo tunaanza kuvishughulikia tangia hapo tulipo. Biblia inasema jamani, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya, wala kweli haimo. Umeelewa vizuri hapo? Nafundisha reality ili ujue vita vyako wewe ni si juu ya damu na nyama. Vita vyako ni katika ulimwengu wa roho. Anasema dhidi ya nini? Ya falme na mamlaka. Kitabu kile cha kitabu gani hicho? 6 ngapi? 11 na mpaka 12? Safi sana. Kitabu cha Waefeso inasema jambo hilo. Ni muhimu. Kwa hiyo tunapoelezea the spirit of affliction, hii ni roho ambayo imekuwa ni vita juu ya vita, au ni vita kubwa sasa, hasa kwa Wakristo wengi leo duniani. Utakuta wanapita kwenye nyakati ngumu, ni wazee wa kanisa. Wanapita kwenye nyakati ngumu za mateso, waimbaji. Mwimbaji anaweza kaimba akatoa CD yake, lakini ukashangaa anaangukia kwenye mikono ya waovu, anaangukia kwenye mikono ya waibaji. Anatoka vizuri, tayari alikuwa haonekani kule, hiyo roho imekaa pale. Unaanza kuimba tu, ndio kwanza wanaume wanakufuatilia, watu wakubwa wanakufuatilia, ndoto zako zinazimwa, unabaki kwenye mateso. Jamani, ni kitu gani unaanza sasa kulea mtoto ambaye hukutarajia? Unapata mtoto ambaye hukutarajia. Na mimi niliwaambia, ukipata mtoto huko mitaani usimue. Hata mwanamume akidanganya akudanganya, toa hiyo mimba, kataa. Kwa sababu gani? Utatoa wewe, atoe yeye. Mnaendelea vizuri hapo? Hukumu si ya kwake, hukumu ni ya kwako wewe ulijichokonoa hiyo mimba. Ndio utakutana naye kule mbele, ile moto, ile fire, utakutana naye kule. Bora ujifungue, alafu sasa ukutane na mafundisho ya Prophet Ruo kwamba unahitaji kujivua, unahitaji kujitoa ili kulea mtoto wako, ili mtoto huyu na umwelekeze wewe. Sikiliza, Daudi anasemaje kitabu kile cha Zaburi 50 ngapi? 1:5. Anasema mama yangu alinizaa kwenye nini jamani? Unaona vizuri? Daudi anasema, anatambua hiyo hapo. Anasema kabisa kuna mambo yako kwenye maisha yangu, lakini hii hapa nimetambua mama yangu alichukua mimba hatiani. Kwani muhimu kujua. Hebu angalia, Daudi anasema hivi. Sasa wewe ni nini? Haijalishi umezaliwa kwenye familia gani. Nikasema haijalishi pengine mamako alikwambia, mimi unajua nilikupata ujauzito, ujauzito wako mimi nilikupata, kuna mtu alinibaka. Wewe haijalishi, wala usikuchanganye akili yako. Wewe mshukuru tu Mungu, mimi nimekuwa mzima. Lakini nimepata mafundisho sasa. Kuanzia sasa, hali ile ambayo mama yangu alipitia, mimi naikataa. Navua hilo gamba kwa jina la Yesu. Unapiga, unavunja hizo roho ni za kuzikamia kweli kweli, si za kukaa tu mimi unakaa unafika mahali unatafuta watu wa kuonea huruma. Haya ni mateso makubwa sana. Hii hali ikiendelea, watoto wako watakuwa hivyo hivyo, wakutaka misaada, hakuna vita wanaweza wakazianzisha kwa ajili ya maisha yao. Watu wengi leo wamekuwa wakipambana tena na tena kwa kufunga, kwa kutoa dhabihu, kwa maombi mazito kabisa tena na tena, lakini kadri unavyozidi kupigania kuipigania hali, ndio hali ya mateso inavyozidi kuja. Unavyozidi kufunga na kuomba, ndipo unaona hii hali inazidi kuongezeka. Lakini nini ambacho mimi nataka niseme? Huhitaji kukata tamaa. Yaani kuna watu ambao mimi nakumbuka niliwahi kumwambia katibu wangu mara ya kwanza kutoa fungu la 10, yani nimepata milioni 1, tena nilikopa ile hela nikatoa fungu la 10. Nimemaliza kutoa fungu la 10, nimekuja kwenye sehemu nilipopanga nyumbani kwangu, begi langu likafunguliwa, afu zikatoka hela zangu zote zikaibiwa. Nimetoa fungu la 10 siku hiyo, na siku hiyo hiyo ikaibiwa hela ambayo iliyobaki. Kwa hiyo unaweza elewa, mshahara wangu nilikuwa napokea 93,000. Haya, nimeibiwa si pungufu hela kama 200,000 na kitu. Ni hela nyingi sana mfahamu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ile roho ilitaka kunianzisha tu, mimi nibaki na hali ya huzuni. Nilikaa nayo ile hali, baadaye Mungu anipa ile somo sasa kwamba kuna mateso kibaki hapo hapo. Niliisha sana, niliisha sana. Kuna wakati ambapo ulifika mahali unaweza kutoka kwenye mahusiano. Yaani adui anaweza kuletea mwanaume au mwanamke Mchumba wako mkaishi kwenye uchumba, dakika zimebaki za mwisho kabisa, mmeandaa kabisa kadi, mmegawa na kila kitu. Ghafla unashangaa mchumba anafanya nini? Anakuambia mimi nimeghairi. Nini kinaendelea hapo? Uliwaaminisha marafiki zako na kila kitu. Kinachofuata ile hali inayokupata nyakati zile ndio inaitwa mateso. Ni roho ya mateso. Na ukiifuatilia utakuta kuna ndugu zako waliwahi kuonewa, kuna vizazi viliwahi kuonewa huko, ile genealogy unakuta kabisa waliwahi kuteseka hivyo. Na hakuna jambo ambalo bahati mbaya leo linatokea. Mhubiri 1:9 Biblia inasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Yote tunayoona leo hii yalikuwemo na yataendelea kuwepo. Hakuna atakayeweza kukomesha. Anayeweza kukomesha ni wewe mwenyewe. Yaani kwenye kila mmoja kwenye ulimwengu wake kivyake. Mimi leo hata mtumishi nikisema kuanzia leo ninafuta hati zote za mashtaka kwenu, na ukasema amen. Swala la wewe kufutwa ile hati ya mashtaka ni wewe kugundua wapi umeshtakiwa na nani, kwa kosa gani. Ingia kwenye prayer, usibaki kila hali johari, kila hali ambayo unaikuta unaiona, inasema, inasikia ndani, unasikia kabisa hizi roho zinasema kabisa, na zinasema kabisa mimi ni mateso. Na watu wanafika mahali mpaka watoto wao, hamjasikia kuna watoto wanatamka, wanaitwa majina kabisa mateso. Si jamani, hapa Dodoma hapo kweli? Unaweza kuwa yani baba na mama au mama ameshindwa kuhimili mpaka akifika mahali kinywa chake kamlazimisha kutoa jina mateso. Anatoa jina shida, anatoa jina sunani. Kabisa linatoa jina tabu, anatoa yani hiyo roho inafika mahali mpaka inabariki. Inabariki kabisa, inatengeneza mazingira yako pale, yanawekwa pale. Kwa hiyo ama spirit ambayo hii hali ndio maana imefikia wakati sasa Wakristo wengi wamechoka hata kukufunga na kuomba, na hata unaweza kufika mahali unakuta wameamua sasa kujiingiza kwenye mikono isiyo salama. Yaani kwa nini nivumilie? Kwa nini niteseke mimi? Kwa nini? Yaani mimi niteseke kwa muda mrefu ya nini? Yaani mimi niteseke? Yaani mimi nikaa muda mrefu jamani, wakati kuna hela nimeambiwa namba moja, nini ambacho kipo? Sikumtoa tu kafara mtoto wangu, sikumtoa tu kafara mama, au kukata mguu. Mlisikia Zimbabwe ile juzi? Yaani yale mateso inakukalisha chini, unaona yani ndani ulifunga na kuomba. Leo mshangilie Bwana Yesu kwa Mungu kwa mshangilieni Yesu kuwapeni kuhani mzuri anajua kufundisha. Mimi nawaambieni ukweli kabisa. Yaani unafika mahali unakaa hela haipatikani, unalima huvuni. Hali ni ngumu kabisa, unafanya biashara haiendi. Kazini unakwenda hii hali haikuzuii kuto kuajiliwa, unaajiliwa lakini una cheo chako pale kazini, lakini wewe kila siku unakuwa umepungukiwa. Kila siku unasikia mfuasi uko wapi? Hebu angalia nisaidie kwanza kama 5,000 hapo. Unaona wewe ni mkuu, unaendeshwa na gari, lakini mkuu aliyepungukiwa kitu, mkuu anayeteseka, mwalimu mwenye madeni, askari mwenye madeni, mchungaji hovyo, yaani ni pasta lakini hovyo, naye amechoka hivyo. Unasikia huyu hawezi kufundisha mafundisho mengine ya raha, anafundisha tu kule mbinguni. Tukifika kule mbinguni kuna raha, kule mbinguni wala msijali wanangu, tuvumilie hii dhiki na tabu, vumilia sana. Haya mafundisho ambayo atafundisha, lakini kwambie hii mateso haiondoki kwa kuwekewa mafuta. Hiyo roho ya mateso haiondolewi kwa kuwekewa mafuta, haiondolewi kwa ishara yote ya kinabii ambayo mimi nitakufanyia. Hizi roho za mateso unatakiwa kwanza uzigundue. Ukishaigundua kama hiyo sio yenyewe, hiyo si yenyewe. Luka sura 15 ule mstari wa 17, mwana mpotevu alipokwenda mbali akakutana hiyo roho ya mateso. Alipokutana ndani ikaanza kumla ndani, akasema kwa nini vumilie? Shida hiyo roho ya mateso, Josefina, shida hiyo roho ya mateso ilivyo, ikikupata unajitahidi kuvumilia. Yaani yenyewe inatoa hiyo zawadi ya uvumilivu. Unasikia, vumilia tu utatoboa. Endurance, vumilia. Shida iko wapi? Vumilia. Huu mshahara huu mdogo mdogo, tulia. Utakapoongezeka utaanza kujenga. Unaelewa? Kwa sasa hivi jipange kwanza. Jipange kwanza. Endelea kula, endelea kufanya hivyo na kadhalika. Lakini mwisho wa siku unajigundua siku zimeenda, miaka imekwenda, una miaka 50 hujafanya lolote.
Unakuja kujenga jumba kadogo ambapo sasa watoto wako wanakushangaa, baba, hivi ni wewe kweli baba? Mama, ni wewe? Ukiangalia kwenye kabati mawaksi ya kutosha kumle ndani, wigi za kutosha ziko mle ndani, viatu vimepangwa pale vingi, lakini umekaa kwenye nyumba kupanga, uko pale unaishi pale, ni mateso, lakini huwezi kugundua kwa haraka. Unagundua pale tu mwishoni, mwisho inapofikia mwisho mwisho papo ikisha kupata, unaanza kujua hii mimi nimekutwa na hii nini, hali ngumu. Zaburi ya 34 ule mstari wa 19, hebu tusome pale vizuri, na Mungu aliye hai atusaidie tena in Jesus mighty name. Mungu akupe neema na kibali katika jina la Yesu. Mbona useme amina ya nguvu? Mbona useme amina ya nguvu? Zaburi ya 34 mstari wa 19, Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Ni vizuri anayesoma akashika maiki. Ni vizuri anayesoma akashika maiki. Utakuwa umenisaidia hapo, kwa sababu ninakufundisha katika ulimwengu ambao utakusaidia. Anayesoma akamate maiki hapo. Ni vizuri ukatambua, anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Ni afadhali ukateswa, ukapita kwenye mateso, lakini unajua mateso haya ni ya nini? Ya haki. Kwa mfano, si ndivyo? Umekataa kufata mila za kwenu, sio? Umeamua, umekataa kabisa kutoka kwenye mikono ya mila. Nafikiri hapo sasa mila mnanielewa vizuri. Mnanielewa kanisa? Yale mamila ya kwenu umekataa kabisa. Lakini nyuma ya hizo mila unapokataa, unahitaji kulala, unahitaji kupinga kwa matendo. Narudia, unahitaji kuzipinga kwa nini kanisa? Kwa matendo kabisa. Kwamba mimi hapa mila za kwetu zinasema kama kuoa lazima nioe mitala. Mila za kwetu zinasemaje? Zinasemaje mila za kwenu? Mbona mnanitazama? Mamila yenu hayasemi. Inasemaje? Mila za kwenu zinasema kurudi kijijini kila mwaka, uende kuhesabiwa kila mwaka, zinasema hivi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku unaposema no, mimi siendeshwe hizo mila, naamua kubaki hapa, alafu nikiwa na taratibu maalum na hizo nitazitimiza kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Ghafla unakutana na mateso. Unakutana na mateso ya kutengwa. Ya unatengwa. Tumesema kutengwa ni mateso, sio? Unashangaa misaada upati. Ukipita kwenye nyakati ngumu, wanasema Yesu ameshajitoa. Biblia ndio inasema mateso ya mwenye haki yana nini? Ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Afadhali itokea hivyo kuliko kukutwa kwenye mateso ambayo sio katika nafasi au haki ya Mungu. Nilikuwa na kijana mmoja hapa miaka fulani, wakati kile nikijaribu kumwombea, alikuwa possessed na nguvu za giza kwa muda mrefu, lakini kumwangalia nikakuta anasimamiwa maisha yake na mjomba, yani wajomba. Amemaliza chuo kikuu pale Yudo, lakini kazi haipati. Ana apply kazi sehemu zote, wenzake wanaajiliwa lakini yeye haajiliwi. Mbaya zaidi, maisha yake yanazidi kuwa magumu zaidi kuliko vile ya mwanzo. Aliponitafuta nikaanza naye kufanya counseling naye. Wakati naendelea kufanya counseling, nikagundua kuna roho za mateso ndani yake. Na hizo roho za mateso zikidumu kwa muda mrefu ndani ya mtu, zinakuwa sasa mapepo kabisa. Mapepo ambayo yanaweza kasema, yanaweza yakakuingilia night, usiku, wakati umepumzika, yakasema na wewe, yakakausha mali zako, yakakausha furaha yako, amani yako ikaondoshwa na kadhalika. Wakati naendelea kumwombea, yale mapepo yakainuka, akasema sisi tuko wengi sana. Wanasema tuko wengi sana, lakini zaidi ya yote wanasema sisi tunatoka mbali sana. Baada ya wiki moja baada ya maombezi yale, wiki moja alikutana kijana wangu. Yule kijana akamwambia, prophet yupo? Yaani akamwambia leo nimepata shida sana. Leo nimepigiwa simu na nani? Na mjomba. Nimeambiwa nisiporudi nyumbani hali yangu itakuwa mbaya Zaidi. Hupati kazi kwa sababu wewe umedharau mila zetu. Kwa hiyo akaambiwa tumekupa siku 3. Akasema nauli sina jamani. Basi akasema hakuna cha nauli huna wewe, iwe kwa namna yoyote. Siku 3 zikiisha utatembea kwa mguu kutoka Dodoma mpaka Iringa. Hivyo leo ninapoongea mpaka leo amesharudi kwao. Unaanza kuona yani hali ya mateso hiyo, roho ikishakupata na kuzuia kabisa kuto kufanya jambo lolote la thamani. Roho hii ya mateso inashambulia, yani inasababisha ugumu mkubwa kwenye maisha yako, inakusababisha ugumu mkubwa kabisa kwenye maisha. Hakuna jambo ambalo unaweza kulifanya likawa jepesi. Ni hali ambayo inapaswa tu wewe uamue, upambane, upigane kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo inasababisha ugumu mkubwa kwenye maisha yako, kiasi cha kujiona kama huna sababu ya kuishi tena kwenye hii dunia. Wakati mwingine ukishindwa kuidhibiti hiyo hali, yani wakati mwingine ukishindwa kuidhibiti hiyo hali ya mateso, inakupelekea mtu kujiua, inakupelekea kujizuru, au inakupelekea hiyo hali ya mateso hiyo ndani kujiuza kama ni binti, au kujiweka kuwa tu katika hali ya kawaida. Kama ni kijana unaamua kwenda mbali kabisa yeye hivyo na kadhalika. Ndio maana ukiangalia kitabu kile cha Judges, Waamuzi, ile sura ya 11 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, mnakumbuka sana mtoto kuna mtu anaitwa nani pale jamani kanisa? Very good. Kuna mtu anaitwa Yefta. Mnamwona habari za Yefta. Yaani unasema Yefta alizaliwa mama yake alikuwa nani? Kahaba, sio? Kwa hiyo ile hali Yefta yakawa nawaza, yani inasababisha uzao unaanza kufikiri, jamani mimi nimezaliwa na huyo mama, mama ni kahaba. Lakini jambo la pili akawa amechukiwa na ndugu zake. Lakini nini hatua ya tatu? Yefta akaamua kuhama kabisa mji kwenda kukimbilia Tobu. Na kule Tobu nikasema ni shimo la choo. Alipoenda kule akaungana na mabaradhuri, watu ambao hawatabiriki, watu ambao ni wagumu, watu wenye tabia mbaya. Kwa hiyo hiyo roho inafika mahali hao watu nasikia kwamba wanajinyonga, wamejizuru, wameruka kutoka gorofani, wamejiachia ili wafe. Hizo roho si mapepo ya kawaida, ni mateso. Yaani mtu anafika mahali unapigwa na ubumbuazi, umeelewa? Nifanye nini? Nini kimetokea? Na kadhalika. Hivyo una mfano kama hivyo, mnaona mimi nilipata ajali mbaya, sio? Ile ajali sasa ni kama nisingeweza kumaster fahamu zangu, akili zangu, kujua kwamba Mungu ndiye ameniokoa pale, Mungu amenitetea, kuna maisha mengine mbele. Mtu mwingine angekuja angesema, nabii, si jambo la kawaida hilo, kuna watu walikuchezea. Hebu sasa unaona kuna watu kwa naanza kufikiria watu gani hawa? Watu gani hawa? Watu ni wabaya sana. Watu ni wabaya. Kwa hiyo sasa sibakiwi na lile neno kwamba mkono wa Mungu umeniokoa, nabakiwa na ile hali, nani aliyosababisha nini ajali, kutaka kuniua mimi, kutaka kunipoteza. Kwa naanza sasa kwenda kwa waganga wa kienyeji, pengine kwenda kuuliza. Na ukienda kule, kwa sababu roho zile zile, hiyo hiyo hao waganga ndio kiwanda kinachozalisha silaha za maangamizi, inazalisha roho za mateso. Wao wanakuja na kuambia, hii ni kweli, ni fulani, ni mama fulani uliombeba, ni baba fulani, ni nani, yeye anajua alifanya hivi. Kwa muda wote unaanza kumbeba mtu. Kuna watu wabaya sana, kuna watu wabaya sana. Hii hali sasa inafika mahali inanyong'onyeza nguvu ya kumwamini Mungu ambaye amekutetea. Yaani usipokaa vizuri, yule Mungu wa kweli ambao unataja habari zake hutamtaja, utataja habari ya kile kilichotokea. Yakobo sura ile ya 5, kama unaweza kulisomea. Yakobo 5 ule mstari ule, waraka wa Yakobo sura ya 5, James chapter number 5 verse 13, yani mstari wa 13. Anasema, is any among you afflicted? Je, kuna miongoni mwenu, je, kuna mtu katikati yenu, kuna mtu katikati yenu kwenye hii jamii ambaye ameteswa, ameteseka, anakutwa na hiyo spirit, na aombe. Na afanye nini? Biblia yako inasemaje? Nisomee. Biblia yako inasemaje? Nisomee hapa jamani. Ikiwa mtu kwa kwenu hajiwezi, si ndio nasema hivi? Mateso ni hali ya kutokujiweza kabisa. Anasema naye aombe. Anasemaje?
Wa kwenu akipatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi.
Na afanye nini? Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi, ndio?
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa,
Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasemaje?
nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Lakini mmoja nataka nieleze, anasema mtu wa kwenu kama hajiwezi na afanye nini? Afanye nini kanisa? Na aombe. Mtu wa kwenu kama hajiwezi na aombe. Hajasema mtu wa kwenu, hajasema kama huwezi umwite kwanza nabii, umwite kwanza mchungaji. Amesema kama huwezi na uombe. Kama huwezi na uombe. Ukiwa na moyo wa kuchangamka na uimbe zaburi. Si ndivyo? Na kama umefikia mahali sasa umeshindwa kabisa, uwaite wazee. Hapa anapoeleza wazee ni rank, hiyo ni cheo. Wazee ni wale wenye rank ya ukuhani. Hao ambao tunasema makuhani. Hao wanaojua siri ya ugumu wako, wanaojua siri ya mateso yako, nao watakuja waseme na hiyo hali. Anasema na kuomba kwao kwa imani kutakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo affliction, mateso ni roho ambayo ikimkalia mtu inamsababishia mtu ajinyonge. Kwa mfano ulisikia kijana amekataliwa na binti aliyomtarajia sana, anatoka anakwenda kwenye rumu yake, anajifungia, anaangalia picha ya binti ambaye alimkatalia, hisia zinakwenda, anajiuliza, kwa nini mimi nimekataliwa? Yaani mimi ni mbaya au ni nini? Ni shida gani huyo Lea amenikatalia? Jamani, ni shida gani? Hiyo hali inaenda, inasafiri, inazunguka kwenye ufahamu zako, inakwenda kwenye ubongo, inakwenda kwenye mifumo ya mwili. Baadaye hiyo hali ya mateso inakamata kwenye uwezo wa maamuzi, yaani kwenye point ya decision inashika, unajikuta tu inakupelekea raha ya kujiondoa. Ni ajabu hiyo roho inakupelekea raha ya nini? Kujiondoa. Inakwambia chukua peni, andika ujumbe, ili kwamba fikisha ujumbe huu kwa Lea alio. Inasema ndani, inasema kwako, unaandika kabisa, kwako Lea mpenzi wangu, kwa muda mrefu nimekufuatilia, lakini sikutegemea kama ungenijibu. Mimi natangulia, na nasema kabisa Mungu akubariki sana. Anachukua kamba, anafanya nini? Anajinyonga. Tunakuta ujumbe pale, mmeona na mmesikia, si ndivyo? Mtu amejinyonga, ameacha taarifa zake, amejinyonga, taarifa zake anaziacha. Pata kusikia hata juzi mtu anasema mimi nimeamua kuondoka, na ana mke kabisa, mimi nimeamua kujiondoa, lakini taarifa zangu mimi, habari hata anamwambia hivi, mke wangu fulani, toka kazini, njoo uje unizike. Ana mke na mtu ameoa, ana miezi mitatu tu, kabinti kazuri tu, bado hata kukatia mimba hajakatia. Sema amina. Mbona mseme kwa sauti? Sema amina. Amseme kwa sauti, sema ile amina. Hata mimba hajakatia, kana miezi mitatu tu. Honeymoon ameenda naye Dubai. Wameenda Dubai honeymoon, wamerudi, hata hajakapiga mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ona huyu mtu amekaa, kumbe alikuwa na michepuko yake. Na michepuko yake kabisa, mchepuko ambaye, yani roho ya mateso ni ajabu wanangu. Affliction. Roho ya mateso inakunyima kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kama unaandika vizuri, inakunyima kufanya maamuzi yaliyo sahihi au maamuzi yaliyo bora kwenye maisha. Hiyo roho ikikukamata kwenye ubongo wako inakataa kabisa kwamba hakuna mwanamume mwingine duniani. Hamjakutana haya mambo jamani? Narudia, hamjakutana haya mambo jamani? Yaani nasema kabisa mimi nikimkosa Devi Nikimkosa sio Steven, nikimkosa Luo, yaani hamna tena mwanamume mwingine, wote manyang'au. Yaani nakunyima fursa. Kama unaandika vizuri, roho hii ya affliction, mateso, inakunyima fursa, inakunyima nafasi ya maamuzi ndani, unashindwa kabisa uamue nini, inakunyima, inaweka giza kule mbele, unashangaa tu, unaona kabisa hakuna mwanamke mwingine zaidi ya fulani. Watu wamefika mahali wameamua sasa, hiyo roho ya mateso inashika fahamu, anasema okay, mimi siwezi kuondoka peke yangu, yaani siku ya kufa duniani, yaani siku ya kuondoka duniani, nataka nife na mke wangu. Watu wamekufa pamoja, yaani amefika mahali anasema okay, kwa sababu mimi nimeshindwa kufanya maamuzi, fahamu yangu imekaa vibaya. Kwa hiyo namba moja, anaua kwanza mke, anampiga shaba, anapiga shaba watoto, anapiga na mwingine, anajipiga yeye, anaondoka. Na ujumbe mzuri anasema tuliishi duniani kwa miaka yenye furaha, amani kabisa na uzuri, lakini namshukuru Mungu leo tumeamua kuondoka wote kwa pamoja. Mnakuja kuzika watu waliouawa, waliojiua, watu 8 pamoja. Hiyo roho ni ajabu. Msikae tu hivyo kwa jina la Yesu. Na mimi kama baba, hiyo roho naihamisha kwenye fahamu zenu, naitoa kwa jina la Yesu, naihamisha kabisa, isitajwe kwenye maisha yako wala isikuweze, in Jesus mighty name. Hii roho ni ajabu sana. Affliction hiyo unaweza kuona ni kweli. Nisikize kwa makini, kweli umetoka hapo umekwenda hospitali, umepimwa, unasema una pressure, umepimwa unakuta kabisa una HIV positive, HIV positive, au umepimwa umeambiwa una cancer, au umepimwa unaambiwa una nini, magonjwa ambayo kidogo yanatisha tisha, si ndivyo? Umeambiwa ni kweli, daktari amekupima hivyo, ni kweli. Lakini sasa unapofika mahali panahitaji sana sasa, katika Yakobo 5:13 panahitaji sana kuhani aje akuambie, na ukishapatwa na hiyo hali usifiche, sema. Narudia, saa ya urejesho, mnisikilize kule. Ukishapatwa na hiyo hali, kama unamwamini baba yako, unamwamini kuhani, mwambie baba, mimi nimepita katika hali hii na hii na hii hapa, mimi na hali hii. Utaishi miaka mingi yenye furaha ya kumpendeza Mungu na unakwenda mbinguni kwa Baba. Hiyo hali ni mbaya ikikukuta, amnielewi. Hii hali ni mbaya, mateso. Mtu anazaliwa kama mwanaume, jina ni mwanamume, amesoma, amepata kazi, anafika mahali, umeelewa? Anafika mahali anakuwa hana nguvu kabisa za kiume. Ngoja niseme hivi mnielewe. Anajikuta tu hana nguvu za kiume. Lakini nafanye hii hali inamtesa kwa muda mrefu. Anaamua kushinikiza, anaoa. Anaoa, lakini anajua kwamba mimi sina uwezo. Anamwambia mke wake, naomba nitunzie nini? Siri. Mimi ni mwanamume kwenye ndoa. Mnanielewa jamani? Naomba nitunzie siri. Kwa unaweza tu kutoka nje mimi ukanipa watoto. Unaona hii roho ya mateso inampata mtu, lakini ndani anaumia. Ndani anafanya nini? Ameshindwa kuisha. Paulo anasema basi kwa sababu ya zinaa kila mmoja awe na nani? Sasa wewe umejikuta kwenye hali ya nini ulazimishi kuoa? Umejikuta kwenye hali, kwa nini unalazimisha kuolewa? Mniangalie usoni vizuri sana, kwa sababu lengo kubwa ni kumpendeza Mungu. Sawa? Semeni amina. Kumfurahisha Mungu, lengo kubwa ni hivyo. Paulo alibaki vile, alikuwa towashi, akasimama kaishi hivyo, na leo tunasoma nyaraka zake zenye nguvu, zenye utukufu wa Mungu. Roho hizo, hiyo hali ikikushika unakosa maamuzi, lakini naamini kwenye mwezi huu Mungu anakwenda kukupa maamuzi yaliyo sahihi. Wewe jigundue tu mimi hapa pa, wala huna dhambi. Wewe sio mtu wa kwanza kukutwa na hiyo hali. Wewe sio mtu wa kwanza. Biblia inasema kuna jambo jipya chini ya nini? Chini ya jua. Wewe sio mtu wa kwanza. Kila mmoja afute kichwani mwake. Sema mimi sio mtu wa kwanza. Kwa jina la Yesu. Sema mimi sio mtu wa kwanza. Unachopaswa kukabiliana na hii hali. Usiache hii hali kuweze. Ikisha kuweza, ndio maana mtu anafika mahali unashindwa kuhimili ugomvi wa nyumbani kwako. Yaani mume wako anafika mahali amekukwaza kidogo, hii hali hii roho inakuingia, unaanza inakupeleka mbali. Au kwa sababu sina baba, au kwa sababu sina mama. Hebu imekujaje? Ujiulize imekujaje? Narudia, imekujaje hiyo hali mpaka unauliza hiyo kwa sababu ananionea. Hamjasikia haya mambo jamani? Hamjasikia kanisa? Au huyo mtu ananionea kwa sababu mimi sina nini? Sina mama, sina wazazi wangu, au sina ndugu ambao Wamefanikiwa. Hii kitu inakwenda. Namba moja, hii hali natoa jibu moja kwa moja. Ukikutana na hii hali, simama, hata kama umekaa, simama ghafla, kataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mateso na kulani, ewe mateso na kulani. Unapotembea ikija, kataa. Unapofanya kazi ikija, kataa. Kuna watu ambao nimefika mahali nimewasaidia sana kwenye maisha yao. Watu walikuwa alidhani mtu alifikiri kwamba anaumwa ugonjwa fulani. Nikamwambia shida ulionayo sio ugonjwa. Unaweza ukaja kwa mahali ukapimwa, unakuta damu inapungua mara kwa mara. Kumbe akili inacheza sana kwa sababu ya hali ya mateso unayopitia. We unasikia wakati wote unajikuta pressure inapanda, kumbe sio, ni hali ambayo unaipitia. Ni muhimu sana kuwa na majibu sahihi. Wanangu, mnielewe kwenye kipindi cha saa ya urejesho. Huu ni mwezi wa kwetu sisi kufurahi na kuruka kama ndama kwenye uso wa Mungu aliye hai. Oh, Yesu ameshinda. Mpe Yesu makofi. Yesu wetu ameshinda kwa jina la Yesu. Ni mwezi wa kushangilia, mwezi wa kujua siri, mwezi wa kujua zile alama mbaya za mashetani na kisha kuzijua, kufungua mitego yao na kisha kwenda mbele katika ushindi ulio hai. Mungu akupe in Jesus mighty name. Hebu angalia sasa, unavamiwa kwenye hali. Watu wengi wamekufa nyuma hiyo roho ya mateso, wamekufa mapema. Binti mzuri, yaani kwa sababu tu amekataliwa na mwanamume, amekataliwa na mume wa mtu. Binti, come on, come on, come on, siruhusu dhambi kwenye kanisa. Lakini ukipita kwenye magumu kama haya, anasemaje Zaburi 34 tumesoma pale jamani? Nisemeni kwa sauti, sio mpaka mchungulia Bible. 34 nasemaje? Safi sana mwanangu. Mateso ya mwenye haki ni mengi mno, lakini Bwana anafanyeje? Bwana anafanyeje? Atamponya nayo yote. Haijalishi mateso unapitia, lakini lipo kusudi la Mungu ndani yako, litimize hapa duniani. Ni muhimu kutambua ya kwamba hiyo roho haipati nafasi, haipati nafasi ambayo itakufanya wewe ufike mahali ujute. Mnanielewa kanisa? Wananielewa sema amina nguvu. Wananielewa sema amina nguvu. Shetani anapotaka kupiga au kukuvamia, jambo la kwanza ataruhusu hiyo roho ya mateso. Ataruhusu hiyo roho ya mateso. Na nataka nikwambie kuna watu wanaishi leo, wameishi ndani. Kwanza wanaishi ndani, narudia. Kuna watu leo, binti yangu, umesikia? Ana mwaka wa 30, anaishi na risasi. Sema risasi. Aliwahi kupigwa risasi. Imekaa sehemu mbaya, sio? Daktari amesema ukifanyia upasuaji unakufa. Uongo kweli? Mpaka leo anaishi. Anatengeneza familia yake. Hamnielewi nikisema hivyo? Umeelewa? Kuna watu walishafika mahali waligundua mateso, ana kansa. Alipoiweza akili yake kukaa vizuri, anasema mimi niligundulika kuwa na kansa, ugonjwa huu. Miaka 15 imefanya nini? Imepita. Kuna watu wamekuwa na HIV positive, sio dhambi umefika hapo. Umegundua pengine miaka 10 imepita. Mtu ana miaka 30 anaishi na anafanya shughuli zake. Mpendeze Mungu wa mbinguni, acha kumpendeza mwanadamu. Ananielewa? Sema amina nguvu. Ninapofundisha nasikia moyo wangu naumia kwa mtu ambaye hanielewi. Saa ya urejesho mnielewe vizuri. Mapito ya mwenye haki ni mengi mno, lakini Bwana atakwenda kukuponya nayo yote. Haijalishi unaishi kwenye maisha gani, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi. Usiruhusu tu hiyo roho ikutese, usiruhusu tena, kataa kabisa. Fanya maisha yako, fanya maisha yako. Kuna mtoto, mimi ninaposoma naye chuo, binti mmoja hivi anasema yeye alikuwa na sickle cell. Mnafahamu ugonjwa wa sickle cell? Tangia akiwa bado mdogo. Anasema ni hali mbaya. Ninakumbuka kabisa jamani, nakumbuka kabisa. Anasema mimi nikamuuliza kwa nini umestahili umefika mpaka hapa? Anasema nilipojitambua sasa baada ya wazazi wangu kupambana sana, mimi majibu yangu ya haraka ni kupuuzia na kumshika Yesu. Binti ni mfanyakazi, yuko ofisini. Hii hali ikizidi, kwa sababu madaktari anakwenda wanamshauri balance hiki, balance kile, balance hiki, balance kile. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo na mpaka leo usimruhusu shetani akuondoe mapema. Ananielewa tu ashike ngumi hivi aseme Baba nimekuelewa. Usiruhusu kwa jina la Yesu.
Na hii sentensi ungeweka hata nyota ukasema sitaruhusu adui aniondoe. Sitaruhusu. Wacha makusudi ya Mungu yapite. Achana kabisa, usihukumu. Na ndio maana nimekuwa kuhani pengine wa kwanza kwenye kuelezeni kweli kwamba umefika mahali anasema mateso mwenye haki. Umefika mahali binti, wewe umefanya huko upumbavu wako, uliacha njia kweli, sawa, ukapata ujauzito. Mtu asikwambie toa mimba. Inawezekana hiyo mimba unaitoa ndio ya mwisho, hutapata mtoto tena, utaingizwa. Hiyo unaona roho ya mateso ilivyo, inakupeleka kwenda kufanya uzinzi, lakini inaacha alama, inakuachia alama ambayo mateso muda mrefu. Hebu just imagine, mnitazame wote hapa kwenye kipindi cha saa ya urejesho na Nabii Luo. Hebu nitazame binti ambao uliowahi kutoa mimba. Sema kutoa mimba. Semeni kutoa mimba. Hivi ukiolewa, nyie kina mama mtanijibu, hata ukiwa kwenye ndoa yako, swala kwamba niliwahi kutoa mimba miaka 10 iliyopita inafutika kichwani? Anarudia, inafutika. Hiyo ndio roho ya mateso. Yaani unajua kabisa mimi ningetakiwa niwe na watoto 4, lakini na mtoto mmoja nimeua. Sio daktari ametoa, kama ulishirikiana na mume wako, tulishirikiana, alinipa dawa, ni unamsikia binti yangu? Yaani usifanye hivyo. Narudia, msifanye hivyo kwa jina la Yesu. Kwa sababu hii inabaki kuwa ni alama. Nakwambia ukikaa hivi, ukiingia kwenye prayer, unasikia mateso. Na nawaambia mateso hayafutiki. Affliction haifutikaki. Ni mpaka yafanyike katika nini? Haki. Unanielewa? Ukiwa mporaji, ukiwa mwizi, wewe ni mporaji, fungu la 10 utoi, na huko ndani ya church umempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hiyo roho inaingia ndani, unabaki tu kawaida. Unashangaa humo ndani kuna watu wanabarikiwa sana. Yaani kila wakati baba na ushuhuda, kila wakati nina ushuhuda. Mwisho wa siku hiyo roho inakupeleka inasema anajipendekeza sana kwa nani? Kwa baba. Yaani inatoa hii vitu, inaachaga maalama kijinga kijinga, au unatoa kwa kujipendekeza. Yaani roho ni ajabu. Namaliza sasa. Ni roho ya ajabu sana. Haikamataji mtu hivi na yani kwa hebu angalia hivyo mtu inachukua, kuna nguvu aina gani na kupata mpaka uchukue kamba usokote uweke nini fundo ufunge juu hivyo? Ujiulize hicho kitu, hamjiulizi? Ni roho ambayo ikimvamia mtu ni shida. Nimesema inaleta ugumu ndani wa moyo, unakumbuka? Inaleta nini? Ugumu wa nini? Wa moyo. Yaani unafika mahali unaambiwa kabisa ndani, Roho Mtakatifu alivyo mwenyewe anakuambia hii ni dhambi. Anasema unafanya mara kwanza, unaambiwa hii ni dhambi. Kwani nani aliye mkamilifu? Na andiko nalisoma. Hii hapa ni dhambi. Mwisho wa siku inabaki sasa ugumu ndani. Unafanya tu dhambi, unafanya tu uchafu, wala uogopi chochote kile. Kuta mahali kabisa kanjiristi kana ubiri mitaani, kanaingia guest, kanakaa pale, kanamaliza, kanaenda kuhubiri. Yaani mtumishi mkubwa na makanisa makubwa, umeelewa? Hii mimi nafundisha both sides, mnisikize vizuri hapo. Kazalisha na watoto pembeni wa kutosha kabisa, wapo na anahudumia vizuri, hamna shida, kila mmoja kwa nafasi yake. Vibinti vinataka kuzaa na watumishi wa Mungu wengi tu, mapadre wengi wamezaa na mabinti, uongo kweli? Mashehe wengi wamezaa na mabinti. Sasa hiyo spirit, hiyo roho inakwenda kwenye ulimwengu wa mateso, kwamba inafika tu mahali itakubana sehemu, utabanwa sehemu. Unapobanwa sehemu unashindwa kuwa na maamuzi yaliyo sahihi. Uko pale utahubiri Injili, ni kweli, mapepo atakimbia tu, sio shida. Yesu akasema Yesu alisemaje? Unajua si wote waniitae mimi Bwana, eh? Anasema Mungu anasema Baba, tulitoa nini? Mapepo kwa jina. Jina la Yesu lina nguvu. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo izui, mimi nakufundisha mtoto mwaminifu unanisikiliza sasa. Kama ni wewe, jishangilie kwa makofi makubwa. Yaani nakufundisha wewe kwa faida yako. Lakini mimi mwenyewe pia ni angalizo.
Wakati wote kama kuna makosa yalifanyika, usiendelee kufanya makosa. Don't do, yani usifanye tena hilo kosa. Angalia pale msalaba wa Kristo unasema nini. Ishi katika hilo, tukae katika hilo, acha wakati wote. Ni bora uteseke kwa sababu ya kutokutenda jambo lile. Achana kabisa. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah church. Kuna mambo ambayo viashiria vya hivyo roho, hiyo roho ya mateso ikikupata, hii roho inaweza kumpata mtu yoyote. Nikasema haijalishi anakuwa wa hali gani, awe kiongozi au mtawaliwa, awe kondoo au mchungaji, hiyo roho inakumvamia mtu yoyote. Lakini viashiria ni hivi hapa vichache, viashiria hivyo roho. Namba moja, maumivu, pains. Unakutana na maumivu kwenye moyo. Amen. Hamjakutana na hii hali jamani? Hamjakutana nayo wanangu? Saa ya urejesho hamjakutana nayo? Na pia hamjakutana nayo hii hali? Unajikuta tu maumivu. Hujafika maza, mbona leo moyo unaniuma sana? Eti moyo unanipiga, yani hii, yani sina najikuta kama kuna mtu amenikera, sio? Viashiria vya pili, yani hiyo ni A. B. Namba moja nimesema maumivu. Unakutana na hali tu ya kuumia. Hakuna jambo ambalo jema utalifanya. Chochote unachokifanya unaona kama hufanyi. Ukipita kwenye jamii wanakucheka. Pale kwa ndugu zako pale, familia ya watoto wanne, wewe unaonekana kama hufai, ni mtu wa ajabu ajabu. Hivyo hata kama ukifanya vizuri, hiyo kwenye kanisa unaonekana kama hujafanya, hiyo kwenye jamii umepeleka mchele, umepeleka mafuta, unaonekana kama hujatoa. Hivyo tambua, shughulika kwanza hii hali. Na hii hali inakwenda kwenye hali ya moyo ndani kabisa, inashika moyo wako, inashika, alafu inakunyima maamuzi kwenye fahamu zako. Kwa ni muhimu kuijua viashiria vya roho ya mateso. Roho hizo ya mateso au maumivu yenyewe kwanza inakuja kwenye pain au maumivu. B, trouble, yani ya ile hali ya nini? Ya mashaka, mashaka, yani usumbufu. Unakutana hali ya usumbufu kwenye maisha yako. Unasumbuliwa sumbuliwa tu. Unaweza kuishi hapa, kesho ukatoka, unakwenda huku, unakwenda kule. Hii hali inakuta ina hivyo na kadhalika. Unakutana hii hali. Nimesema ni hali ya usumbufu, si mnaelewa? Unasumbuliwa sana. Jambo dogo unasumbuliwa. Familia huwezi kuamua jambo lolote la thamani. Affliction zinatesa mambo. Namba 3, disappointments. Disappointment nini? Ni nini kanisa? Kukatishwa tamaa. Unafadhaishwa. To be disappointed. Unafadhaishwa, unakatishwa. Yani unafanya let's say biashara, sio? Mtu anakuja anakwambia hii biashara watu wengi sana wanafanya hii biashara. Yaani wewe saizi umehama kule, umeacha mpaka ile frame, umehamia kwako, ndio kabisa utakufa. Naongea na wewe hapo. Ndio kabisa, yaani kabisa utakimbia huu mji. Huhitaji hii hali ulihusu wapi kwenye mind zako. Mahali popote ni mjini. Mahali popote ni nini? Ni town. Wewe jina lako ni kubwa sana. Watu watakufuata tu. Watakuja tu. Pale pale unashangaa center. Hivi unaendelea kupika? Umebadilisha biashara nyingine? Wanakufuata tu, watu wanakumbuka jinsi viungo vyako, wanakumbuka, wanakufuata. Wala usikubali kabisa kukatizwa na hiyo hali. Tumesema maumivu, si ndivyo? Ya moyo. Namba 2 nimesema nini? Masumbufu, yaani unapata usumbufu, usumbufu mara huku mara huku. Hii hali kidogo ilimkutaga binti yangu, hali kidogo ilimkutaga nani? Binti yangu. Yaani unakuta tu unaona kama unasumbuliwa nini? Amna, Mungu anakupenda sana kuliko hali unaipitia. Na unaweza kuona kashavu dodo sasa hivi mambo yake kubamba. Kwa kuna vitu ambavyo vipo ukivishinda tu, ala uhitaji kushinda kwa nguvu. Pengine hata na manabii au watumishi waliokutana nao walikwambia hapa mabidi uoge maji ya chumvi, ufanye nini? Kumbe Mungu alikuwa anataka kutengeneza hapa. Ukitengeneza hapo unajisikia raha. Unaona sasa mambo yanakuwa bamba, unajisikia raha. Kwanza ukishajigundua tu kwamba mimi ni somebody. Nilifundisha somo lile, I am somebody. Wala una shida, fanya maisha yako. Jenga nyumba yako nzuri. Wewe ni binti, Sawa, Mungu hajasema mpaka uolewe. Ndio wewe jenga kanyumba kako kazuri, nunua kagari kako safi. Amen. Tafuta mtu, njoo. Watoto, kuna watoto kule mitaani kule, wanaitwa nini wale watoto kwenye vituo vya nini vile? Wale wanamhitaji baba na mama kama mimi na wewe. Nenda kamchukue mmoja, sawa? Mlete. Umeelewa? Mpe jina lako unalotaka wewe. Wewe unaitwa nani? Unaitwa Glory. Unaitwa nani? Wewe kaa, hebu jipe raha. Mbona mnishangilii? Kule mbinguni Mungu anasema kwa nini hukujazaa wewe? Kwa nini hujaoa? Mungu anasema hivi. Pastor Noah, ikifika mahali tuamue tu, jenga mageto letu, kwenda kule, chukua toto moja, weka pale. Unamwita jina lako, wote tunaona Samson. Umeelewa? Unafundisha maisha yake vizuri, anakuheshimu baba, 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 katoto. Unajua kwa Yesu ni raha sana. Hebu mshangae Yesu. Kwa Yesu ni raha sana. Mbaya zaidi watasema leo kesho na nini? Yatakwisha. Wewe maisha yataendelea tu. Kwanza umefanya mema. Umeokoa kiumbe cha mtu. Umekibadilisha kiwe cha kwako. Mimi hapa sijawazaeni ninyi. Ninyi watoto wangu kiroho. Mimi ni baba yenu, ninyi ni watoto. Mnaponiita daddy, najisikia raha, huyu anatii. Hebu angalia. Hebu nikimwona Sayuni kwenye picha nasema, binti yangu ni binti langu hili. Wewe unaandika mpaka maneno mengine kule siku nasomaga siku kule nani kwenye mtandao. Nasema ni binti langu. My cute daughter, my beautiful, naandikaga hivyo. Well, my darling daughter. Najisikia raha kama unafanya vizuri, najisikia raha. Hivyo, just kama katoto mpaka ametelekezwa kule unakachukua. Unakapiga pamba anakuja, daddy, baba, unakuja shuleni na kanisani. Unakapiga pamba, jamani mbingu zinafunguka. Mungu anasema mimi ni watoto, mimi ni Mungu wa watoto yatima na watoto wajane. Wewe ni binti ambaye umefika, ulijielewa, uliofaulu masomo ya Prophet Ruo kwenye kipindi cha saa ya urejesho. Unatekeleza, mbingu zinafunguka, baraka zinakuja. Zinakuja. Come on. Mtoto anakuwa mpaka ajue kwamba huyu si mama yake. Nani? Mbea gani amwambie? Na atakwambia, niambie mamangu ni nani? Anakuua. Mamangu ni nani? My mother huyu. Huyu nani? Babangu ni huyu. Kuna watu wako hivyo, wako Marekani, wamechukuliwa watoto wa Afrika huko, sawa? Leo hii wako kule, sawa? Wanajua baba yao na mama yao huyu. Kila Madonna mnasikia wale wana watoto ambao wamechukua Malawi, wamekaa vidodo vitoto vidogo vilichukuliwa. Leo ni mama yao yule wakikaa, oh mami, oh mami. We nafasi kama hiyo unakosa, unabaki tu, Yesu nisaidie, Mungu nisaidie. Unakuja kwa Prophet Ruo, unatoa mpaka maandazi, baba niombee nipate mume. Acha kujichosha akili zako. Fika mahali huu muda mimi sina akili. Baba, sinaweza nikajenga nyumba yangu? Ndio. Ha, na come on. Leta tofali. Eneo, jenga room yako nzuri. Tengeneza safi, piga vizuri pale. Weka mambo yako sawa. Umesikia? Nenda. Na mimi nitakusaidia tu. Nenda moja kwa moja kwenye vituo. Wapi mwanangu, twende wapi? Tunawapa misaada. Watoto unaangalia mwanangu tunasemaje? So gani hapa? Asiongee kama kumumu ndani mpo. Hapana. Huyu hapa, hii hapa ni mbegu nzuri hii. Huyu. Hey, angalia, maka mimi nabii sasa nakwenda pale nasema huyu ana akili, huyu miti ya familia hii. Mpaka kama tukashughulikia vizuri baadaye kwenye maombi. Ukaleta kanisani kila siku. Ukamjulisha huyu Mungu anaabudiwa ni huyu. Na unakasomesha kana kwenda sekondari kana maliza maisha yake vizuri, baba yake mama ni wewe. Unarudi, wacha kufia nini? Acheni kiburi. Hii roho ya mateso ni mbaya. Inatesa na haribu mpaka akili naiba kabisa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mshangilie Bwana Yesu kama mnampenda. Hallelujah. Hallelujah church. Point yangu ya mwisho ni hii hapa. Tusimame kama mnaweza. Nahumu 1:9 Biblia inasema, kwanza malizia point ya mwisho tumesema nini? Tumesema nini kanisa? Disappointment, sio? Lakini kuna bitterness, uchungu. Unakutana na uchungu kama unaandika haraka haraka. Lakini pia magonjwa ambayo ni sickness. Mwisho ni aibu. Kitabu cha Nahumu 1:9 nasema, hebu nisome pale Nahumu 1:9, anasema what do ye imagine against the Lord? Unawaza nini juu ya Bwana? Amen. Unawaza nini juu ya Bwana? Anasema he will make an utter end.
Bwana atamaliza mateso yako yote. Na anasema mateso huta, hebu nisome vizuri Kiswahili, anasemaje? Anasema affliction shall not rise up the second time, wala yale mateso magumu hayatainuka tena mara ya pili. Hii inamaanisha mateso yako yote yatakoma leo kwa jina la Yesu Kristo. Mateso yanakoma leo kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kama unapenda. Hii ni saa ya urejesho na Profeti Luo.